Je, unapovuka barabara huwa unafuata sheria? Na unapovunja sheria unafahamu fika hatari iliyopo? Darubini yetu imefichua kuwa japo kunao wale watu ambao wanafuata sheria, Wakenya wengi wameendelea kupuuza vivukio vilivyowekwa na serikali. Francis Mtalaki alitembea katika barabara kuu ya Thika na ile ya Waiyaki na kufichua haya kando na uharibifu unaoendelezwa katika barabara hizi.
Ndio uharibifu utakaokumbana nao katika barabara ya Waiyaki, mita chache tu karibu na Kinoo mjini. Vyuma vilivyotumika katika ujenzi wa barabara vikiwa vimeibwa. Ni wizi unaotekelezwa nyakati za usiku kutokana na kutojali kwa wanaopenda kula jasho la wengine. Huku haya yakiendelea, kando yake ipo hatari wakazi wanayokumbana nayo wavuka barabara kupitia njia hii ya mkato, wasijali kasi ya magari. Pia wamefumbia macho kivukio hiki kilichoko mita chache tu kutoka mahala hapa.
It's very risky. Hii place tumekiwe ka flyover ama karaonda, at least magari zinatuliza speed.
Mahali imewekwa tunnel ya kupitia kuna giza sana, na pia ni mbali na mahali ambapo watu huwa wanaenda.
Ndicho kivukio wakazi wa Kikuyu, Kinoo, Kangemi na Wangige wamekikataa, sababu kuu ikiwa ni usalama wao. Darubini yetu haikukomea hapo. Barabara kuu ya Thika, taswira utakayokumbana nayo ndio hii, uharibifu ambao sasa umelazimu serikali kugharimika zaidi. Katika kivukio cha Ngara, mchezo ni ule ule. Tizama jamaa huyu anavyovuka barabara. Kando yake ni senyenge iliyowekwa, lakini bila ya aibu na kujitia hamnazo anaendelea. Wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe. Kuna wale ambao wameamua kufuata sheria. Iwapo kama Wakenya imefikia mahala tunawekewa senyenge ndiposa tusivuke barabara, basi ni dhahiri tabia na maadili yetu yamezorota. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Kweli usalama ni wako wewe mwenyewe.